Wakazi hasa wanawake wanaotembelea masoko kwa kununua mboga kwa chakula wanapaza sauti kupanda kwa bei ya chakula. Mboga hivi sasa inapanda bei kwa kasi ndani mwa masoko ya kitongoji cha Moba, hasa samaki, malagi na maboga maboga. Kwa mfano, samaki watano waliouzwa kwa bei ya pesa ya Kongo 1000 siku za nyuma, hivi sasa inauzwa samaki watatu na wane kwa bei ya pesa ya Kongo 2000. Kilauri kimoja cha malagi kinauzwa hivi sasa kwa bei ya pesa ya Kongo 300 kuliko 150 siku za nyuma. Fungo ndogo ya maboga iliyouzwa kwa bei ya pesa ya Kongo 100 hivi sasa inauzwa kwa bei ya pesa ya Kongo 200. Hali hiyo inaelezewa kusumbua bajeti ya familia nyingi. Kuhusiana na samaki ni kufuatia na upungufu wa kivuvi hivi sasa.
Upepo unapiga sana, kwa hiyo wavuvi hawaendi baharini kuvua mikebuka, kunaenda sijui wakachinga wala msedeo, na mapato ya wakachinga wa msedeo ni mapato madogo madogo sana, lakini sasa Makatamara pepo itatulia na kunakuwa kimya kabisa. Wakienda baharini, tuna imani kwamba watavua samaki.
Kama sisi bale ba maisha ya chini chini sana, tunalia, tunasufriri musanse yote, tukaenda musoko, kuna makuta kidogo gisi ya kuemea iko na tushinda. Tuliomba ni serikali tusaidie kuhusu chakula mteritwari ya Moba.
Hata hivyo, kutokana na kupanda kwa bei ya mindi hivi sasa ndani mwa kitongoji cha Moba, waziri mkoani Tanganyika husika na kilimo amesitisha kusafirishwa mindi kutoka nje ya mkoa wa Tanganyika kutaka kujaribu kulinda bei ya mindi, wamesema viongozi wa serikali ya tarafa. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.